Say one le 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 le. Okay, she don't give me something. Pop pop pop. Roja Roja over. I don't even tell you governor like she do me karashika. Make I no feel liver. Me way be John Cena. I say I swear you mine, die. Baby girl, now you be God design. Well, I as your face they show, now show your shoe they shine. Now you gon' be my wife. You got to be my wife. For you.
Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiye uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha.
I've been on my knees and I've been praying loud. Palms getting sweaty, my nerves feeling heavy. Holding back these tears as I see your face. I'm a lucky man, wondering how did I get you? We made it this far, and now we're standing hand in hand. Yeah. No doubts in my heart that I found the one that's heaven sent. And today is your day. You look beautiful in that dress, baby. Yeah. I fell for an angel. Only two words for me to say.
Waulika,
Welcome to the Music Surgery.
chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama
Bibi harusi hapo ulipo, naomba uje ndani. Karibu.
Only two words for me to say.
Sasa kuna mtu mmoja aliwahi kubadilishiwa mke, aliwahi kupewa yule ambaye hakumtaka. Sasa alipokuja kucha asubuhi akaona hakuwa yule. Sasa bwana harusi, naomba hapo ulipo usimame mwenyewe. Nahitaji mtu mmoja mwakilishi wa familia ya bibi harusi aje hapa ili kusudi apate kumtoa bibi harusi apate kuolewa. Shika hivi. Utuambie wewe ni nani, una uhusiano gani na bibi harusi, alafu kama mmeridhia familia basi umtoe apate kuolewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Nawapenda wote. Jina langu naitwa Filipo Dismas. Mimi kwa upande wa bibi harusi, mimi ni anko wake, ni mjomba. Kwa niaba ya familia ninamtoa mtoto wangu Happiness Ibrahim aolewe na Paschal Kini. Mungu awabariki.
Asante sana, asante kwa sababu kumbe hata familia wameridhia. Sasa kwa upande wa bwana harusi, pengine labda bwana harusi amepita chocho, amepita njia ya mkato, akachukua mtu ambaye familia haikumtaka. Sasa kama nao wameridhia kumkaribisha huyu binti aingie kwenye familia yao, nahitaji mtu mmoja aje hapa ili kwa niaba ya familia ya bwana harusi ampokee bibi harusi kuingia kwenye familia.
Karibu.
Kwa niaba ya familia ya Nderege Kini, mimi nasimama kama shemeji wa bwana harusi, tunampokea kwa mikono yote bibi harusi.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Karibu sana. Sasa bwana harusi, na kuruhusu wakupigie muziki. Leo ndio siku yako. Ehe, utembee ambazo hujawahi kutembea hapa duniani. Uende dada aliye kwa chandarua, uende ukakifunue kile chandarua hicho, ili kusudi ujue, ujiridhishe kwamba ni yeye. Ukimkuta ni yeye, utanipungia hivi mkono. Haya, fundi mitambo. Sawa. Mbona mmemkatia muziki? Fundi mitambo mnamdhulumu. Mnamdhulumu, fundi mitambo mnamdhulumu. Wewe mlinzi wa bwana harusi, ukae jirani sana na huyu bwana harusi. Sasa kwa mikono yako miwili fungua hiyo shela ujiridhishe. Haya. Kama ni yeye, hapa sawa. Sasa wewe simama kulia kwake. Simama kulia kwake. Simama kulia pembeni ya bwana bibi harusi. Sogea hivi. Sogea. Bwana harusi sogea hivi. Hapo, hapo. Usimguse, sijakuruhusu kumgusa. Ukimgusa tu naahirisha. Sijakuruhusu kumgusa. Fundi mitambo, niletee hao watu sasa. Labda sijui, labda ndio alivaaga malikia labda wa Uingereza wakati anaolewa. Sijawahi kuiona mimi. Alafu Pasco, unajua kuchagua kwa kweli. Mtoto huyu nimemkubali. Anawaka. Nitasoma kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5. Nitasoma kuanzia mstari wa 22. Msiwe na wasiwasi kabisa. Hepi mwanangu utulie, na Pasco mwanangu mtulie kabisa. Sitachukua muda mwingi kwa sababu hapo mlipo mmeanza kusema mchungaji Kashinje mambo yake sasa yameanza. Ni mambo marefu, sio marefu. Baada ya muda tu nitakuruhusu. Ngoja nisome Biblia katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 mstari, ndasoma kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao Waume zao katika kila jambo. Huu ni ujumbe wako Happy. Unaingia katika ndoa sasa, unakuwa mke tokea muda mfupi ujao. Biblia inasema umtii mume wako, umtii mume wako, yaani umtii kabisa, Sio akikwambia sijui mtakuwa mnaitanaje, sijui baby, sijui dada, sijui mtumishi, sijaelewa. Anakwambia labda mtumishi, naomba unitandikie 50 kwa 50, kwani wewe una mikono? Dada, umeyataka mwenyewe, lazima utii. Bwana asifiwe. Umekubali mwenyewe, kwa hiyo lazima utii. Biblia ndivyo inavyokuagiza, umtii mume wako. Lakini pia Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hivyo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Wewe Pasco unaagizwa na neno la Mungu umpende huyu, umpende bila sababu yoyote, kama ulivyompenda wakati mnaanza uchumba, umpende hivyo hata atakapokuwa bibi. Unajua, upendo usiokuwa na sababu huwa unaendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haijalishi hizi nywele ambazo pengine unaziona ni nzuri zinavutia, utafikiri zimerambwarambwa na papaka, zinafika mahali fulani zinakuwa nyeupe, zinafika mahali fulani zinakataa dawa, zinafika mahali fulani zinakaa ndivyo sivyo. Uso unakuwa na makunyanzi, Inabidi sasa aanze kuoga kwa taulo, kwa sababu akiacha kutumia taulo maji yanakaa kwenye mikunjo. Unaona, hata atakapobadilika sura katika advanced age au umri mkubwa, umpende mke wako siku zote. Ndivyo hivyo Biblia inavyoagiza. Sasa ninyi mnaingia kwenye ndoa mkiwa watu wazima. Wewe umelelewa kwenu na yeye amelelewa kwako. Wewe umekuzwa kivyenu na yeye amekuzwa kivyao. Sasa kitu kimoja kikubwa, inabidi mvumiliane na kusameheana wakati wote. Isiwepo sababu ya kuwagombanisha, isiwepo sababu ya kuwataharakisha, isiwepo sababu ya kuwafanya mgongane halafu muishi kwa chuki ndani, kwa sababu ninyi sasa mnakuwa mwili mmoja. Biblia inasema hakuna anayeuchukia, hakuna mtu yeyote anayeuchukia mwili wake sehemu yoyote. Kila sehemu anaitunza, huwa zina shida kidogo. Kuna Wasukuma na Wakurya. Wadada wa Kikurya siwezi kusema wana matatizo, lakini ndivyo walivyo, kwa sababu wamelelewa hivyo. Wasukuma akiwa anapeleka chakula kwa mume wake huwa anafika anapiga magoti wanekaga mpaka chini, lakini wadada wa Kikurya akifika anatupia kile chakula, anamwekea, anamwambia tachanoragire, alafu anaondoka. Tachoragire mbali. Sasa utaragira wewe, utakula hauli, yeye ameondoka. Tachoragire basi. Hepi ujaribu hata kupiga magoti kidogo, hata karibu jamani baby, si ndio? Ukitaka kupendwa dada, jipendekeze.
Bwana Yesu asifiwe. Kaeni kwa amani, kwa upendo, ule upendo uendelee. Mwanaume ni kichwa katika familia, kwa hiyo lazima umtii, lakini kichwa na chenyewe kisiwe na mapembe. Kisiwe na mapembe. Sio mboga inaungua hapa, wewe eti uko hapa, sio unasoma Biblia, mama yuko kule anasafisha mtoto, labda amejisaidia au anafua, alafu mboga inaanza kuungua, unasema mboga yenu inaungua. Kwani wewe ukinyanyuka pale ukiongeza maji, si mtakula wote, familia yote? Huo ndio upendo, hiyo ndio ndoa ya Kikristo, sio ndoa ya kimila, sio ndoa ya Kisukuma ya kienyeji. Wasukuma wenyewe ni waache, wamo humu watanipiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanaume, sio waume. Wasukuma ni wanaume. Kila kitu anataka tu mwanamke ndiye afanye. Kama ni kupika, mwanamke apike, kuosha vyombo, kudeki nyumba, kutandika kitanda, kufua, hata kumnyoshea nguo, hata kumfunulia kitabu cha kusoma cha Biblia mpaka mwanamke hajamfunulia, kwa sababu wale ni wanaume. Usiwe hivyo, usiwe na kichwa cha mapembe. Kwani ukitandika utakuwa mwanamume? Ukitandika kitanda si utakuwa mwanamume? Au ukitandika kitanda wewe shuka itaruka, si itakuwepo tu, alafu mtalala wote. Alafu ukifanya hivyo ndivyo sasa nakwambia, yani kutii kutaongezeka. Halafu umpende sana huyu. Utakapokuwa mizungukoni huko unazunguka, hata kama huna hela nunua hata nunua hata pipi unaiweka mfukoni. Bwana asifiwe. Alafu ukifika nyumbani unamwambia njoo baby, njoo, njoo, njoo. Hata kwa sababu sasa hivi anabebeka, unambeba, si ndio? Njoo baby, unambeba hivi unampeleka kule ndani. Ukifika unafungua ile pipi ya mti, funika macho, funika macho, haya funika, funika, funika. Haya fungua kinywa, fungua mdomo. Mwa. Hapo utampata huyu kwa pipi. Upendo uonyeshe kwa vitendo, halafu msameheane. Ninyi sio malaika. Anaweza siku nyingine kwa bahati mbaya akazidisha nani chumvi kwenye mboga. Chakula gani hiki? Machumvi tu. Mwanamke hujafundishwa. Kwani wewe kama ulifundishwa mbona hujui kupika? Upike vya kwako sasa tule uliyefundishwa. Amekosea siku moja unamwambia, ukiwa unakula hivi unasema kwa kweli baby, leo umepika vizuri na chumvi iko kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mtaishi vizuri kwa amani. Hivyo ndivyo mtaishi kwa upendo, kwa sababu mtashikana, mtakuwa mwili mmoja. Wewe utakuwa sehemu yake na yeye atakuwa sehemu yake. Hakuna kitakachowatenganisha isipokuwa kifo. Na hivi nimekuelewa mwanangu. Za mkutano huu ili kuunganisha mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutofikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki, watu hao wasiunganishwe kwa halali. Na aseme sasa, mimi naongea na ninyi, siongei na hao. Kama kuna mtu hapa ambao mnanisikiliza, ambaye ana sababu ya haki ya kuzuia hawa wawili wasiunganishwe leo katika ndoa takatifu, useme labda Pasco ni mme wako, mlifunga naye ndoa lakini usije ukatuambia ni mchumba wako. Kama alikuwa mchumba wako, sasa umewahiwa.
Narudia tena, kama kuna mtu yeyote aliye na sababu ya kuwazuia hawa ya haki kwamba wasifungishwe ndoa takatifu leo, labda Happiness, labda alikuwa mke wako au mchumba wako, useme. Narudia mara ya mwisho ya tatu, kama kuna mtu yeyote ambaye anayo sababu ya haki ya kuzuia wawili hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na useme sasa. Kwa kuwa hakuna, unyamaze milele kwenda kufunga ndoa, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa. Na wataka ninyi mkiri sasa mmoja wenu kama anacho kizuizi cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Pengine labda, naomba maiki. Pengine labda Pasco, una sababu ya kuzuia kwamba labda wamekulazimisha wewe kumwoa Happy, labda wamekulazimisha, useme. Kama unayo sababu useme, kama huna sababu useme sina sababu.
Sina sababu.
Happy, inawezekana labda familia yenu wamepewa mshiko mzito, wakaamua kukusukumiza ili kusudi uolewe, ili wao wanunue mashine ya kusaga. Sasa kama kuna sababu ambayo unaona kwamba ipo uiseme, lakini kama hakuna sababu basi useme hakuna sababu.
Hakuna sababu.
Pasco, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama jibu ni ndio, basi useme ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Happy, wapenda kuwa na mwanamume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama jibu ni ndio, basi useme ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haya, sogeni kidogo. Pandeni. Je, mtatoa nini kama kithibitisho cha kuthibitisha viapo vyenu? Nini hapa? Kila mtu pia atakayokuvalisha mwenzie. Haya, Mtatoa kitu gani? Pete. Haya, pete. Paschal, umetoa pete ambayo ina umbo la duara. Nikichunguza hii pete sioni ilipoungiwa, hakuna ilipounganishwa. Hali kadhalika upendo wako wewe uwe wa namna hii, usiwe wa kuungaunga kwa mke wako, uwe sio wa kuungaunga. Leo unapenda, kesho unamchukia, lakini upendo wako uwe wa kudumu kabisa. Happy, umenipa hii pete na yenyewe naiona haina pale ilipoungwa. Kwa sababu hii pete haina mahali palipoungwa ungwa, upendo wako kwa mume wako uwe hivi siku zote. Siku atakapokosa hela ya kununua mahindi, uendelee kumpenda. Geukiana. Mshike sasa, anza kuruhusu sasa, uanze kufanya utalii. Sogea, unatetemeka miguu, sogea tu hapa. Ehe. Chukua sasa hiyo pete ulionayo mkononi. Dada, unyoshe mkono wako wa kushoto, uinue kabisa juu. Mbona unasogea mbali? Sogea karibu. Unasogea mbali. Hapa. Sasa Paschal, sema mimi Paschal
Mimi Paschal
nakupokea wewe Happy
nakupokea wewe Happy
uwe mke wangu wa halali,
uwe mke wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo,
kuwa nawe siku zote toka leo,
katika hali zote
katika hali zote
ambazo Mungu atatuweka.
ambazo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukulinda siku zote
Nitakupenda na kukulinda siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Haya, tumbukiza hiyo pete sasa humo. Hebu inua tena mkono hivi, uinue kabisa mpaka uone. Wale mliokuwa na maono na Happy yameishia hapo. Haya, Samia, na wewe inua mkono wa kushoto. Haya, sema mimi Happy
Mimi
nakupokea wewe Paschal
nakupokea wewe Paschal
uwe mume wangu wa halali,
uwe mume wangu wa halali,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Haya, tumbukiza hiyo pete na wewe. Haya, Paschal, sema mimi Paschal
Mimi Paschal
nakupokea wewe Happy
nakupokea wewe Happy
ili kwamba iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
ili kwamba iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua,
niliyekuchagua, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu, iwe muhuri ya ahadi yangu
iwe muhuri wa ahadi yangu
kukupenda bila kukoma
kukupenda bila kukoma
na kwa ukamilifu.
na kwa ukamilifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema mimi Happy nakupokea wewe Paschal
Mimi Happy nakupokea wewe Paschal
Kwamba wewe uwe mume wangu
Kwamba wewe uwe mume wangu niliyekukubali,
niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Na ziwe ukumbusho kwenu siku zote kwa nadhiri hizo mlizoziweka siku ya leo, tena ziwe alama ya upendo wenu ambao mnapendana. Naomba mpige magoti chini.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba mbele zako Bwana, na mikononi mwako nawaweka mikononi mwako Bwana watoto wako hawa.
Baba, la Yesu, tunawaweka mikononi mwako watoto hawa ambao siku ya leo wametimiza pete mbele ya madhabahu yako takatifu, wamefunga ndoa yao takatifu.
Ee Baba, kwa ushuhuda, kwa ushuhuda na uvumilivu na haki, ee Baba, umewachukua katika hali ya uchumba mpaka sasa leo wamefunga ndoa.
Ee Mungu, walinde, watunze, wabariki katika baraka za ndoa sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ukafungue milango ya baraka, ukawabariki Mungu, ukawainue Baba, ukawategemeze, neema yako ikawafunike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wabariki, wabariki Mungu, wabariki kwa neema yako, kwa nguvu yako, kwa uwezo wako, kwa neema yako, katika jina Yesu.
Kila aina ya roho kufuatiliza ya uharibifu katika mwili na roho tunaifunga, tunaivunja kwa jina la Yesu, ikasambaratike na kung'olewa na kutupwa mbali, bali neema na rehema za Mungu na baraka za Mungu likawe fungu lao, na tangu sasa wakashikamane, wakawe mwili mmoja, wakiishi kwa amani, wakiishi kwa upendo, na ulinzi wako Mungu kuwazunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Nafungua baraka zote za roho na baraka zote za Mungu uwe pamoja nao, wakaendelee kuwa waaminifu, wakaendelee kuwa wanyenyekevu, wakaendelee kuwa watiifu, wakaendelee katika jina la Yesu.
Amani yako Baba ikawafunike, wakazae watoto wa kiume na wa kike kama jinsi Mungu ulivyoagiza katika jina la Yesu.
Wanaonewa uwape watoto, ee Mungu, uwape watoto kama ulivyosema, mkazae watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu.
Neema yako na baraka zako likawe fungu lao, na utukufu wako ukawafunike katika jina la Yesu.
Wazae watumishi wako, watumishi wako, ee Baba, naomba nguvu yako, naomba
Tunawaweka mikononi mwako mahali patakatifu palipo salama, penye baraka na ulinzi na uzima, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tangu leo wakatembee pamoja nao, ukiwaimarisha, ukiwajaza, ukiwaponya, ukiwafungamanisha, wakawe mwili mmoja, wakatembee pamoja katika jina la Yesu Kristo.
naomba uzima wako, nguvu yako Baba, naomba neema, naomba rehema, naomba nguvu, naomba nguvu, naomba uzima, naomba uzima na uhai wako Bwana, katika jina la Yesu.
Uzima wako, amani yako, baraka zako na ulinzi wako likawe fungu lao, ukawafunike.
Wewe uliye njia, kweli na uzima, pia ukawe taa ya miguu yangu katika jina la Yesu.
Asante Mungu, asante Baba, asante Mfalme. Amani yako sasa ikawafunike na kubaki mikononi mwako katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Naomba nguvu yako iwe pamoja nami, uwatangulie Bwana, uwatangulie, waende mbele yao katika jina la Yesu, amina.
Amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Simameni, simameni juu, simameni juu, simameni juu, sogeni hapo, sogeni hapo, sogeni hapo nyuma. Nyanyueni mikono. Aliyewaunganisha Mwenyezi Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Paschal na Happy wamekubaliana katika ndoa takatifu, nao wamekiri hayo mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mkutano huu, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili na mamlaka ya nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na natangaza sasa kwenu wote mnaonisikiliza ya kwamba kuanzia leo hao ni mume na mke katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awalinde na kuwaweka salama. Sasa Paschal, natimiza ahadi yangu ambayo nilikuahidi kwamba nitakupa huyu, ushike popote tangu sasa, uanzie mkononi.
Haya, tangu sasa. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi awabariki, mtembee kama ambavyo mmeshikana hivi katika maisha yenu yote, mkapendane, mkasameheane, mkaishi kwa upendo, na baraka za Mungu Baba, baraka za Mungu Mwana na baraka za Mungu Roho Mtakatifu zikawafunike, na kila mtakachoweka mikono yenu kufanya mkafanikiwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leteni viti, waleteni viti wakae hapa, nataka nisaini saini hizi nani. Wanahamu waende wakapige picha. MC, unaweza kuendelea sasa na utaratibu wako, mimi nikiwa naendelea kuwapatia viti vyao hapa. Karibu sana.
Alafu baadaye tutaambiana mambo mengine. Vijana karibuni. Okay, sawa.
Tena
Unaona.
Bwana
Jicho lako Bwana, jicho lako Bwana usiliondoe juu yao, wala usiache kuwatupa daima, katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
I do. I'ma say it to your face. I do. I do. I'ma say it to your face. Daddy gon' be proud of you. Sister gon' be happy for you. All your girls been telling you they knew that we was made for each other. Mama gon' be crying for you. Granny gon' be praying for you. Wanting to be perfect for you. 'Cause today is your day. You look beautiful in that dress, baby. Yeah. I fell for an angel. Only two words for me to say. I'ma say it to your face. I do. I do. I'ma say it to your face. I do. I do. I'ma say it to your face. I do.
Nianze mwanzo mpya wa furaha, nakupenda mwali wewe, we mzuri.
Wow. Ehe. Ehe. Tubaki hapa hapa wazazi. Ehe. Asante DJ. Sasa hongereni, imependeza wazazi wa bwana harusi. Nitumie sasa fursa hii kuwakaribisha wazazi wa bi harusi. Wazazi wa bi harusi tuwe tayari. DJ naomba wape mziki mzuri, wakati huo pia wazazi wa bwana harusi wakienda kuwapokea. DJ tunaomba mziki. Ehe. Haya, kuja mbele sasa. Ehe. Haya. Asante DJ Levo. Basi karibu uweze kuungana na familia hizi ambazo zimeamua kuwa kitu kimoja, kuwa familia moja. DJ, naomba walete wageni waalikwa wakati wote tuweze kucheza kwa pamoja. Wakati huo Brighters, naomba mjiandae, uwe karibu. DJ, karibu.
Leo tupo kwa ajili ya kufurahia usiku wa Paschal Kini pamoja na Happiness Ibrahim. Kwa hiyo jisikie kuwa na furaha. Na niwakumbushe tena, hakikisha unapokuwepo kwenye meza tunao vijana wetu wanaochukua furaha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahi pamoja. Basi DJ, naomba niingizie Brighters, wakati huo Patron na Matron mjiandae pia. Vipi? Huku tunasogea mbele. Wageni waalikwa, vigelegele jamani. Wow, wow. Wageni waalikwa, vigelegele bwana sivisikii. Vigelegele jamani. Wow. Yes. Yes. Okay, asante DJ. Asante DJ. Tuko nao usiku mzima wa leo. Kwa hiyo.